Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
E bwana, you know what it is, mtazamaji wa Alama Online TV. Mimi ni Director Driki kama kawaida. Pia usisahau kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram, natumia Director Driki. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu inasomeka kwa jina la Alama Online TV. Kumekuwa kuna story ambayo imekuwa ikisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, ni kutokana na star wa muziki nchini Tanzania Official Alikiba baada ya kudai kuwa mtayarishaji wa muziki Yogo Beats ndiye mtayarishaji bora wa muziki kwa mwaka 2021. Najua tumekuwa tukielewa kwamba kuna baadhi ya maproducers wamefanya poa sana na wamefanya baadhi ya ngoma ambazo zimekuwa zikisumbua sana kwenye mitandao na ngoma hizo zimekuwa zikionekana kwenye album mbalimbali za wasanii kutoka Tanzania. Tumeona kuna producers walioonekana kwenye album ya Darasa Slave Becomes a King. Albamu hiyo imefanya vizuri sana na baadhi ya producers walioshiriki kufanya unyama humo ndani ni Aba Music, Touch the Sounds. Lakini pia ukiachana na hao tumeona producers waliojitokeza kwenye album iliyofanya vizuri na ambayo bado inaendelea kusumbua ya CEO wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, Harmonize. Kuna baadhi ya producers wamefanya poa sana mule ndani ikiwamo B-Boy Beats, Mr Simon Black na Aba. Au ni baadhi ya producers waliofanya poa sana na niseme labda wameweza kufunga mwaka 2021 kwa kuachia vitu vikali sana. Lakini pia Alikiba ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Twitter, mtayarishaji bora wa mwaka ni Yogo, hakuna mjadala. Tunaelewa kabisa kwamba Yogo ndiye mtayarishaji aliyeandaa album ya Alikiba Only One King, ya album ambayo imekuwa ikifanya poa sana na wengi tuliona albamu hiyo ilifanyiwa promo na ikaenda kupigwa, yani tuliona kabisa mabango yake yakipigwa LA kule Los Angeles. Na tunaelewa. Je, wewe mtazamaji Alama Online Media, je, utakuwa na maoni gani? Unakubaliana na Official Alikiba? Tupa comment yako hapo tutaweza kupita nayo.